Mtazamaji wa Reli TV, tupo eneo hili la kituo cha zahanati cha shirika la Reli Tanzania ambapo tumeona kikosi cha polisi reli kimekuja kufanya usafi ikiwa ni mwendelezo ule wa wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa jeshi la polisi. Wameamua kuja kufanya usafi na hapa tunaye mkuu wa kikosi cha polisi reli anatueleza ni kwa nini wameamua kuja kufanya usafi hapa kwenye zahanati hii ya shirika la Reli Tanzania.
Sisi tumeamua kuja kufanya usafi hapa kwenye zahanati ya reli kwa ikiwa ni sehemu moja ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Tunafanya hapa, tunakwenda tunafanya na sehemu nyingine, lakini vile vile tunatoa hata elimu kwa abiria. Kwa mfano kama jana tumeweza kutoa elimu kwa wasafiri wanaosafiri stendi ya Magufuli SGR. Kwa hiyo tunawaelimisha, tunatoa mafanikio mbalimbali ya jeshi la polisi. Lakini ikumbukwe kwamba sisi tuko kwenye kikosi cha polisi reli, kwa hiyo kufanya hapa shughuli za usafi ni sehemu kama reli kama sehemu yetu sisi. Kwa hiyo hata askari wetu wakipata tatizo, sehemu ya kupata huduma ya kwanza ni hapa kwenye zahanati ya reli.
Ama kweli usafi ni jambo la msingi, lakini watumishi nao wa shirika la Reli Tanzania wanaambiwa nini? Tunaye hapa ni meneja wa rasilimali watu na utawala ambaye anasema ni kwa nini hao wamekuja kufanya usafi na anawaambia nini wafanyakazi wa shirika la Reli Tanzania.
Wiki hii ambayo majeshi yamekuwa yakiadhimisha miaka 60 au miaka kadhaa kutoka kuanzisha kwao, leo tuko na polisi reli katika mazingira yetu na tunashukuru sana, wametupa changamoto ya kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi. Kwa hiyo tunawashukuru, na mwaka jana walifanya hili zoezi wakatupatia vifaa vya afya kwenye zahanati yetu, na mwaka huu wamekuja na zoezi la usafi. Tunaomba waendelee na waendelee kwa sababu kama tulivyosema usafi ni msingi wa kila kitu katika maofisi, katika maeneo yetu ya stesheni. Kwa hiyo tunaomba wawe wasiwe tu sehemu ya ulinzi bali pia na sehemu ya pia masuala ya jamii kama afya na usafi. Na tunashukuru pia wametualika katika zoezi lingine la afya katika hospitali yao ya rufaa kule Kilwa Road. Tunaahidi tutashiriki. Kwa hiyo tunawashukuru sana polisi, tunaomba tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha miundombinu yetu ya reli inakuwa salama na afya inakuwa kipaumbele. Watumishi wa TRC, kwanza usafi unaanza na wewe mwenyewe pale unakokaa kwenye dawati lako, nje ya ofisi yako, na ndio maana ofisini tunaweka dustbins. Yaani ofisi yako mwenyewe unatakiwa uwe mfano. Ofisi yako pale mwenyewe kuna vumbi, maana vumbi inaleta allergy, inaleta mafua. Kwa hiyo tuhakikishe kwanza tunaweka mazingira safi. Tunapokwenda vyooni, tuhakikishe tunatumia vyoo katika hali ya utaratibu ili kuacha mwingine naye anayekuja anapata ile huduma. Lakini tunajitahidi huduma ya maji, huduma ya vitakatisha mikono, mpaka huduma ya vitu kama vya kisasa vinavyonukia vinakuwepo kule. Kwa hiyo tuache ile mazingira yanakuwa safi na tujitahidi hata wale wahudumu wanaofanya usafi tuwathamini. Wale ni wafanyakazi kama sisi, wasipokuwepo utaona matokeo yake yanapokuwa mabaya.
Ama kwa hakika usafi unaanza na wewe, lakini wanasema afya ni mazingira, kama anavyotanabaisha Dokta wa zahanati ya shirika la Reli Tanzania.
Afya ni mazingira. Hii ni kauli mbiu ambayo imetolewa na Wizara ya Afya pamoja ni mwitikio wa Shirika la Afya Duniani. Hii ni kutokana na hali jinsi ilivyo kwa hivi sasa, kutokana na milipuko ya magonjwa ambayo yanatokea duniani. Mojawapo ya magonjwa makubwa ambayo tunapambana nayo kama Mpox, kipindupindu, COVID na mambo mengine ni kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo kwa leo kitendo cha askari polisi wa reli kufika kwetu mimi kimenipa hamasa kubwa sana kuonyesha kwamba hawa wenzetu wako karibu na sisi na huo wito wanautambua. Kwa hiyo naendelea tu kuwasisitiza kwamba hili walilolifanya lisiishie leo, liwe ndio endelevu. Ikiwezekana wao wanajipanga hata kila baada labda ya wiki mbili, Jumamosi moja mwisho wa mwezi, kama ilivyokuwa kwenye mkoa wetu, mara moja mwisho wa mwezi liwe linafanyika hivyo.
Afya ni mazingira na usafi unaanza na wewe, kama walivyotuonyesha hawa ni kikosi cha polisi reli wamekuja kufanya usafi hapa kwenye zahanati, na wao wana kauli mbiu ambayo inasema huduma bora za polisi kwa umma zinapatikana pale ambapo tutabadilika kifikra.
Matumizi bora ya sheria na TEHAMA. Sisi hatuna la ziada, kama mlivyoambiwa, usafi unaanza na wewe. Nipo na Ivan Mateni, mimi ni Othman Idi kutoka hapa zahanati ya shirika la reli Tanzania. Tukutane wakati mwingine, kwaherini.